Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza kuondoa ukomo wa vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake wa matumizi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi kuhusishwa na vitambulisho vingine. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Ahmad Masauni amebainisha hilo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kufuatia mabadiliko mbalimbali yaliyofanyika baada ya mapitio ya kanuni za usajili wa utambuzi wa watu mwaka 2014 na kubainisha maeneo yaliyoathiri utekelezaji wa majukumu ya NIDA. Aidha, Waziri Masauni alisema kuwa amefanya marekebisho ya kanuni ya 16 na jedwali la pili la kanuni hizo, ambapo pamoja na mambo mengine itampa uwezo waziri mwenyewe dhamana kufanya marekebisho ya ada zilizopo kwa kushirikiana na waziri wa fedha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza kuondoa ukomo wa vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake wa matumizi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi. Na katika michezo na burudani, hatimaye klabu ya Simba Sports Club na wanalambalamba Azam FC kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam zimeweza kutoka sare ya bila ya 1-1. Klabu ya Azam FC ndio iliweza kupata bao lake la kwanza kupitia mchezaji kutoka taifa la Zimbabwe Prince Dube. Aliweza kupiga goli mapema kabisa dakika ya kwanza tu kuweza kuwafunga Simba Sports Club katika mchezo huu uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa mkali kabisa katika kipindi cha pili. Mwishoni kabisa nilala salama klabu ya Simba Sports Club baada ya kumfanyia sabu Kibu Dennis aliingia katika kipindi cha pili dakika za mwisho na akaweza kupiga mpalazo wa kichwa na kuenda moja kwa moja kimiani na kuweza kupata bao moja kwa Simba Sports Club na kufanya ubao wa matokeo kubadilika na kuwa goli 1-1. Simba Sports Club baada ya kutoka kufungwa katika mechi za klabu bingwa barani Afrika na timu kutoka Morocco Raja Casablanca goli 3-0 hapo hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa, waliweza kucheza kwa nguvu nyingi katika kipindi cha pili ili wasawazishe goli hilo na kutoa fedheha ya kufungwa mara mbili katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania akiwa kinara ni Dar es Salaam Young Africa anayeongoza kwa kasi kabisa kwenda kuchukua ubingwa huu wa mwaka 2022 2023. Mechi iliweza kumalizika kwa goli kufungana draw ya 1-1 na Simba anaelekea huko nchini Uganda kwenda kucheza katika mchezo wake wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika na timu ya Vipers kutoka nchini Uganda. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.